Dr. Samia oye! Na huu sio utalii wa kisiasa, bali ni diplomasia ya maendeleo chini ya uongozi wake jemedari huyu binti wa zamani wa Kizimkazi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuiweka Tanzania, taifa letu, kwenye jukwaa la kimataifa. Tuko kwenye meza za maamuzi kuhusu mazingira, usawa wa kijinsia, afya ya dunia na amani ya Afrika. Na sauti inayosikika ni ya rais mwanamke kutoka Afrika, Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Ndugu zangu, niendelee kusema kwa nini leo tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kwa sababu sisi wana Dar es Salaam, jiji letu limeendelea kuwa jiji la matumaini mapya kwa wana Dar es Salaam. Dar es Salaam ni zaidi ya jiji, ni moyo wa taifa, sote tunatambua, kitovu cha harakati na maabara ya kesho ya Tanzania. Uongo kweli? Dar es Salaam hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa moyo, na huu moyo umeanza kudunda kwa mapigo ya matumaini. Mifano michache nitawapitisha muone namna gani sisi tunakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo na si kwa maneno. Leo hii tunazungumzia miundombinu ya usafiri na biashara. Tunao mradi wa BRT awamu ya 3 na ya 4. Nani asiyeenda Kawe, Bunju, Tegeta? Nani asiyeenda Mbagala? Nani asiyeenda Moroko, Mwenge na maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Dar es Salaam? Wote mmeshuhudia kwa macho miradi hii ikiendelea kutekelezwa kwa kasi kubwa. Uongo kweli? Ndiyo maana nikimzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan nikawafikiria na wale wazee wa porojo mitandaoni, ninajisikia maumivu kwa sababu ushahidi tunao, dhamira yetu ipo na inaonekana. Twendeni tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Lakini Dar es Salaam imegeuka kuwa jiji la matumaini kwa sababu ya masoko ya kisasa. Ndugu mgeni rasmi, unatoka Zanzibar, lakini leo tunalo soko la mfano barani Afrika. Watu wanaotokea Kisutu wapunge mkono. Kisutu, hili soko ni mfano barani Afrika, na haya yamefanikishwa kupitia awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Buguruni mpo? Wana Mbezi mpo? Wana Temeke mpo? Haya masoko yote yanapewa hadhi mpya kwenye jiji letu la Dar es Salaam na imeendelea kuwa mifano bora ya kuigwa barani Afrika. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanaenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan? Punga mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Nataka kuona asiye kwenda kumuunga daktari mkono mchawi. Kama umeamua kubaki kuwa mchawi, baki chini. Wangapi wanamuunga Daktari Samia Suluhu Hassan mkono? Samia oye! Samia oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunao vijana wetu wameendelea kuajirika. Tulipata changamoto ya janga la moto soko la Kariakoo. Wana Kariakoo mpo? Haya tunayazungumza, vijana wenzangu muelewe. Siyazungumzii mambo ya Mtwara, nayazungumzia mambo ambayo ninyi mabinti wa Dar es Salaam leo mnayaona. Wangapi hawapafahamu Kariakoo? Wasiopafahamu Kariakoo? Wangapi wanapafahamu Kariakoo? Ndugu mgeni rasmi, naibu waziri, Kariakoo ya jana sio Kariakoo ya leo. Soko limepanuka, limekuwa kubwa licha ya changamoto ile iliyojitokeza. Leo vijana wetu hawa wajasiriamali wadogo wadogo, akina mama, watu wa hali ya chini kabisa, wanakwenda kulitumia soko lile.
Haya ni mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kulikuwa na programu ya BBT imewawezesha vijana Dar es Salaam. Tumepeleka vijana hapa kwenye ile programu ya BBT, takriban vijana wasiopungua 500 wanatokea Dar es Salaam, wa kike na wa kiume. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu mgeni rasmi, na wewe unajua tulikuwa na mikopo hii ya halmashauri zetu ambayo kwa muda wa miaka miwili au moja na nusu baada ya changamoto za urasimu ilizuiliwa, lakini ninyi mmethibitisha kwenye bunge mwaka jana. Leo hii mikopo imeshaanza kutolewa, lakini wapo vijana wetu kila wilaya wameendelea kutengeneza vikundi, na sisi Umoja wa Vijana tunawasaidia kuwatengenezea mazingira rafiki kuzitumia fedha zao wenyewe. Ndio maana leo unajiuliza kwa nini hawa wote wamekusanyika hapa kusikiliza miaka minne ya kishindo. Ushahidi wanao, na ukitaka tuwasimamishe kwa makundi yao waliopata hiyo mikopo tunao, wako humu ndani. Ndio maana ukisema CCM oye, vijana wote wanapunga mkono kwa sababu mazuri wameyaona ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, unajua na kutambua kipindi cha nyuma mabinti hawa unaowaona walikuwa wakiteleza mashuleni. Mabinti wetu wanapata ujauzito kama alikuwa ni form 1, form 2, mabinti walikuwa wanaishia kuendelea kupotea na kuendelea kuwa ombaomba mtaani. Lakini wapo mabinti kwa ushahidi, wapo hapa mkoa wetu wa Dar es Salaam na wengine wako humu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefaidika na sera ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwarejesha mashuleni. Nani kama mzalendo huyu? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Leo msichana akipata ujauzito haendelei shule, bali anaandaliwa kurudi, na ameamua kumrudisha binti kwenye ndoto, si kumwondoa kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Lakini leo ninajivunia uongozi kwa mwanamke. Tunamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini leo tuna mawaziri wanawake vijana wadogo, watu wa kawaida kabisa, kama dada yetu naibu waziri, dada yetu Salha Mwinjuma ni mtu wa hali ya chini, leo ni naibu waziri. Lakini tunao akina Ummy Nderiananga, akina Judith Kapinga na wengine wengi wanaotokana na sisi. Kwa nini tusiendelee kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan? Na itakapofika Oktoba mwaka huu tunakwenda kumpa kura zenye hadhi ya haya mambo mazuri ambayo ametufanyia sisi mabinti wa Kitanzania, lakini hususan mabinti wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, nikianza kuyaelezea mazuri hapa tunaweza tukamaliza mpaka kesho na kesho kutwa yasiishi. Yapo mengi yaliyotekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaambieni mabinti wenzangu, mwaka huu ni wa uchaguzi, na niwapongeze mbele ya mgeni rasmi. Vijana hawa unaowaona, wengine wenye kutoka mashuleni, wenye sifa za kikatiba umri wa miaka 18, humu asilimia 99.95 wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Niwapongezeni mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi hapa. Na hawa wakati mimi napita mkoa huu mzima wa Dar es Salaam kuwahamasisha, walikuwa wanajitokeza na wananithibitishia kwamba wanakwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Na wameniambia mgeni rasmi, walininong'oneza mabinti wenzangu, wanasema tunasikia mwenyekiti, kuna kaka zetu na baba zetu mitandaoni wakizungumzia hawana imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatokana na CCM. Lakini wanajisahau ndugu zetu hawa. 2015 Dar es Salaam, Dar es Salaam yenye majimbo 10, kaka zetu na baba zetu wakiwemo hawa ambao wana vurugu za mitandaoni. Imani hii ambao wanaikosa leo kwa CCM, Mheshimiwa mgeni rasmi, waliaminiwa na walitangazwa kuwa wabunge wa majimbo 6 katika mkoa wa Dar es Salaam. Uongo kweli? Wangapi wanamfahamu Kubenea? Kubenea hajawa mbunge wa jimbo la Kibamba? Si amekuwa mbunge? Alitangazwa na hawa wanaosemekana si watenda haki, viongozi wateule wa rais. Lakini alikuwepo braza mmoja anajiita Mnyika. Sasa sijui Mnyika wa wapi, kwa sababu leo anasambaza uvumi. Hawa wananchi wa Dar es Salaam walimuamini wakampa jimbo katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini alikuwepo meya wa jiji la Dar es Salaam, anatokana na upinzani. Hii serikali inayosemekana mbovu ndio iliwatangaza hawa watu. Mimi nawaambiaga vijana wenzangu, ukiambiwa changanya na zako. Kama tulionja ile sumu for almost 10 years na hatujawahi kuona chochote chenye mabadiliko, leo wanatudanganya nini? Na mimi nitumie hadhara hii kuwaambia wale brothers wote kutoka upinzani, wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mkoa wa Dar es Salaam. Wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mikoa kama mkoa ambao ni jiji la Dar es Salaam, kwa sababu waliwadanganya wananchi kwa miaka kumi kumi, walichukua Kibamba, lakini Segerea yupo katibu wa wilaya ya Ilala hapa, si wanasema hawaiamini tume? Tume hii iliyoteuliwa na rais ndiyo iliwapa madiwani 13 Segerea 2015. Uongo kweli? Sasa vijana wenzangu na mabinti wa Dar es Salaam, aminini kwamba wale watu hawapo kwa maslahi ya taifa hili la Tanzania, wapo kujiangalia wao, na sisi tumesema hatutaki ubabaishaji wa hawa watu. Tunakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Ndugu zangu, msidanganyike, msidanganyike, nendeni mkaiamini CCM kama mlivyoendelea kuiamini kipindi cha nyuma. Mpeni mama miaka 5 kwa sababu ya mambo aliyoyafanya, sio kwa sababu rais wa kwanza mwanamke. Wala sisi hatuhitaji huruma, kwa sababu ilani imetekelezwa. Na mgeni rasmi uelewe, hawa wote hawa wana akili timamu. Vijana hawa wamekwenda shule. Wangekuwa hawajakwenda shule hawaelewi elewi, usingewaona hapa, na wamekaa wanatusikiliza sisi mpaka muda. Upiga makofi wenyewe. Kwani kuombeni ndugu zangu, hakuna maendeleo yasiyokuwa na changamoto. Kila kitu kiko katika utaratibu. Wapuuzeni. Sisi Dar es Salaam hatuwezi kuandamana. Sisi Dar es Salaam hatuwezi kuleta machafuko. Sisi tumekubaliana Dar es Salaam yetu ni ya amani. Dar es Salaam yetu chini ya kiongozi wetu wa kiserikali Albert Chalamila inaendelea kufanya kazi vizuri, lakini chini ya mwenyekiti wetu bingwa wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Mtemvu itaendelea kuwa imara, na sisi kama viongozi kushirikiana na viongozi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na viongozi wa dini wanaendelea kuiunga mkono. Kama hivi mnaona mabinti wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu wako hapa, na madhehebu mengine ya Kikristo wamefika, wako bega kwa bega na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema kwamba mengi tumeyazungumza, na niwaambieni mabinti, mmeaswa kuwa mfano bora wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na mimi niwasisitize, kufika hapa ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini zipo nguvu ambazo zetu zenyewe za kibinadamu ambazo ametuwezesha Mwenyezi Mungu kufika hapa. Moja ni tabia njema.
Kwa hiyo nikuombeni sana muendelee kuziishi zile sifa za kikatiba za binti wa Kitanzania, tuiishi utamaduni wa Mtanzania, tuiishi utamaduni wa mwana Dar es Salaam, Mzaramo na makabila mengine yote yanayopatikana katika jiji la Dar es Salaam. CCM haitufundishi kuwa watu wenye tabia chafu, lakini kaka zetu najua mmetusindikiza wachache, nyie mtakuwa wawakilishi na ninyi na waasa, kuweni makini na makundi yasiyofaa yasiwapotoshe taifa letu, jiji letu liko na amani. Oye! Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe shukrani zangu kwanza kwako wewe mwenyewe. Hakika nirudie kwa kusema neno ambalo ni maarufu, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Umetusaidia sana, nina imani katibu wangu kwa namna ninavyomfahamu ataenda kufanya kazi vizuri za heshima kwa maslahi mapana ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini ndugu mgeni rasmi, niendelee kutoa shukrani za watu wafuatao. Kwanza kabisa ninazo salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi baba yetu Abasi Zuberi Mtemvu. Alitamani kufika siku ya leo lakini ana dharura. Lakini pili, katibu amenipigia simu wa chama wakati tuko hapa, naye pia amedharurika, lakini wote walitamani kufika hapa. Lakini tumpongeze na kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila. Tunafahamu huu ukumbi wa baba yetu Julius Kambarage Nyerere si rahisi kuupata, lakini kwa namna anavyotupenda, anavyotusaidia Comrade Albert Chalamila, tunamshukuru hadharani, ametusaidia sana taasisi ya Umoja wa Vijana. Lakini ni washukuru wakuu wangu wote wa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke, Ubungo, Kigamboni pamoja na Ilala. Hakika maandalizi mengi si kwa uwezo wetu sisi kama kamati ya utekelezaji, na wao wametuunga mkono 100%. Niwashukuru na niwapongeze sana mbele yako. Wawakilishi wa maeneo hayo watazifikisha salamu hizi. Lakini pia tunao wakurugenzi wetu ambao nao pia wamesaidia kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewawezesha. Lakini tunazo taasisi ambao wametuunga mkono, hawa taasisi ya kina mama wa Waislamu, vijana na taasisi mbalimbali waliotuunga mkono. Lakini wadau mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam, haikuwa rahisi sisi kulifanikisha hili, wametufanikishia kwa nguvu kubwa. Lakini niwashukuru walimu wakuu wa shule ambazo wameshirikiana na sisi pamoja na wanafunzi ambao tunasema ni Samia New Voters hawa mwaka huu. Niwashukuru kwa sababu wametunga mkono. Tuna wanafunzi kutoka Jangwani, Zanaki, Tambaza, wako hapa wote. Wanafunzi hawa ni New Voters za Samia. Kwa hiyo tunawashukuru walimu wao na wao pia. Lakini niendelee kuwashukuru watu wafuatao. Wale kamati yangu ya maandalizi wote, piteni hapa, mgeni rasmi awaone, piteni hapa mbele haraka haraka kwa dakika moja. Kamati ya maandalizi, ukiachana na kamati ya utekelezaji, kamati ya maandalizi. Dr. Sirieli, mbona unakaa nyuma nyuma? Kamati yangu ya maandalizi, hawa wote wametusaidia kuliandaa hili jambo. Mimi nikiwa safarini China, wao walikuwa wanapambana kuhakikisha wanawapata mabinti hawa wa Dar es Salaam. Kwa kuwa jambo lilikuwa ni la mabinti, kwa hiyo wao walijitokeza. Lakini niwaite hapa kamati yangu ya utekelezaji. Yupo kaka yangu Mohamed Ngoma, yupo katibu wangu wa Umoja wa Vijana, yupo msaidizi wa katibu wa Umoja wa Vijana. Hakika wamepambana usiku na mchana. Lakini wapo masekretari wetu, dada yangu Tekla na Jessica. Popote mlipo na nyie mpate baraka za mgeni rasmi. Ninyi tunawashukuru sana na mnapata picha hapa na mgeni rasmi, watu wote hawa.
Lakini makatibu wangu wa wilaya na wenye viti wa wilaya hakika wamefanya kazi kubwa sana, nawashukuru sana na kuwapongeza. Ninao wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, wapo wenye viti na makatibu wa kata wako hapa, lakini tunaye wajumbe wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam. Hakika watu wote tulikuwa tunashirikiana, wengine bila kujali jinsia zao, japo jambo hili lilikuwa ni la mabinti. Lakini ninao maafisa habari wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini maafisa habari kutoka katika vyombo mbalimbali viko hapa. Wapo watu wa Jambo, Sanga, IOM, Global na mengine mengi. Tunawashukuru sana. Lakini tumshukuru kiongozi wetu mwingine ambaye mapambo haya yote ameendelea kuyafanya, kaka yangu Hassani. Namshukuru na kumpongeza popote alipo. Lakini tulikuwa na vijana wetu wadogo wa itifaki ambao leo wamekulaki pale na wewe umefurahi, umefarijika kuwaona. Popote mlipo vijana wa itifaki, muonyeshe heshima kwa mgeni rasmi, mpunge mkono vijana wetu wa itifaki wale wa kike pamoja na kaka zao wakiongozwa na mkufunzi wa wilaya ya Ilala ndugu yangu Tania. Nawapongeza na kuwashukuru sana. Lakini wote nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutuheshimisha mkoa wetu wa Dar es Salaam, makada na makomrade mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambayo mmeweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Sisi kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawashukuruni, hatuna cha kuwalipa. Endeleeni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hizo shukrani za dhati na kupongeza, basi niseme kongamano hili tumeligairisha na kulifunga rasmi muda huu. Niwatakieni maandalizi mema ya uchaguzi. Shirikini uchaguzi kwa amani na utulivu. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.